Usajili bana, huko huko Jangwani huko leo tumeamka na habari nzito.
Kimewaka sana.
Jean Claude Girimugisha inasemaje?
Jean Claude.
Ah. Here we go.
Jean Claude Girimugisha. Bwana, nimeona sasa kuna sehemu moja na mwamba mmoja ameandika anakuambia pesa ina nguvu sana.
Wanakwambia tayari pesa ina nguvu sana.
Sasa napata mashaka kidogo.
Inabaki kuwa tetesi.
Tetesi, kwa sababu ni bado tetesi, tusubiri hadi itakapokamilika, lakini kama kweli huyu mwamba atakuja Bongo, atakuja kwenye kilabu kimoja hapo Kariakoo, na tunajua klabu ambayo inahusishwa naye kwa asilimia kubwa ni Wananchi Young Africans, itakuwa imelamba dume sana.
Yes. Wananchi kijana njaa. Tukao melamba du.
Yeah, Jean Claude Girimugisha ni bonge moja la player, mchezaji mzuri sana sana sana, pure talent.
Pure talent. Wewe unasemaga pure talent.
Yaani ni mchezaji mzuri sana. Ikitokea amefanikisha, na ni tetesi zinapamba moto.
Zimekaa vizuri.
Yaani ukiingia huko kwenye mitandao ya kijamii huko,
Tetesi zimekaa vizuri.
huyu anakuambia sijui Jean Claude Girimugisha, huyu anakuambia JCM kafanya balaa zito, huyu anakuambia pesa nyingi, pesa inaongea.
Huyu anasema hela nyingi na tunaongea.
Kwa hiyo ni jambo ambalo liko moto sana sasa hivi kwenye soko la usajili, na ni mchezaji ambaye thamani yake sokoni ni kubwa mno.
Yeah. Yeah. Iko moto. Yeah. Kubwa mno, kubwa mno, kubwa.
Kubwa, wanamtem kuanzia bilioni 5 na kuendelea.
Na kwenda juu.
Yes, japo nilisikia tetesi za kujiunga na Al Ahli Tripoli.
Yes, na hizo ndo tulikuwa tunawachika nazo zaidi.
Yes,
Yes, akacheze na Maele pale.
Al Ahli Tripoli, na walikuwa wameweka mzigo mrefu sana mezani.
Bana.
Yes, sasa sijajua mchezaji mwenyewe na management yake imefikia hatua gani.
Yeah.
Ya, lakini naamini kama akifanikiwa kuja atakuwa ni ingizo bora sana na ongezeko zuri sana kwenye klabu ya Young Africans.
Yeah. Wananchi watakuwa wamelamba dume.
Kabisa, yani no doubt, no doubt player, lakini sometimes football ndo inakuwa hivyo, ina mambo yake.
No doubt. Ndio.
Unaweza kukuta akaja akashindwa kucope na mazingira kwa haraka, mambo akawa mengi, akashindwa ku perform kama wananchi wanavyotaka.
Mambo yakawa mengi tena. Yeah.
Ya, ikatokea tena ndivyo sivyo.
Punde si punde.
Ya, yakatokea ya Buba Jammeh.
Buba winga
Buba Jammeh na tayari amekamilisha usajili wake dhidi ya klabu ya Wiliete Benguela ya Angola huko.
huko.
Kwa hiyo Buba Jammeh amerudi nyumbani.
Amekula thank you.
Yes, amerudi nyumbani.
Hivi Yanga hawajampa mtu thank you? Yanga hawajampa mtu.
Ya, naona bado. Yes, labda wanajiandaa kufanya kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Yes.
So najaribu kuwaza ambacho kitakuwa kimemfanya Claude Girimugisha aache kwenda Tripoli, kama deal la Tripoli lilikuwepo kweli, aende Young Africans. Young Africans.
Yes, sometimes.
Nini ambacho kinaweza ikawa ndo decisive factor? Project, uongozi, kwa sababu pesa kwa Waarabu sio tatizo.
Yes. Yes, yani kama ukizungumzia kwamba ikatokea Jean Claude Girimugisha ameenda Young Africans, kwa asilimia kubwa sana sidhani kama itakuwa pesa ndio iliyomfanya aende Young Africans, kwa sababu ukizungumzia pesa, Waarabu wana pesa nyingi sana, na club kama Al Ahli Tripoli imewekeza sana kwenye usajili wa dirisha hili.
Yeah. Yeah. Labda yeah. Yeah.
Ya, imemsajili Fiston Kalala Mayele kutoka Pyramids kwa thamani kubwa mno, imemchukua Lamine Kamara kama unampata, alikuwaga RS Berkane.
Sana. Marekani.
Yes, kiungo wa mpira.
Kiungo fulani hivi alikuwa anacheza namba 6.
Alikuwa anacheza namba 6.
Yeah. Kwenye finali.
Yes. Kabisa.
Yeah.
Ya, imemchukua kiungo wa Pyramids Blati Toure. Oh, yes, wamechukua mchezaji wa Kaizer Chiefs Lakai anaitwa.
Kwa serious.
Kwa hiyo ni timu ambayo imefanya usajili mkubwa sana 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 dirisha hili, na inaweza kuendelea kufanya usajili mkubwa zaidi.
Okay. Mabala.
Ya, kwa sababu wana pesa nyingi sana, na huku masuala ya financial fair play sidhani kama imefika kwa vilabu vyetu hivi.
Yeah, mzigo
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuwabana.
sio issue kubwa sana.
Kwa hiyo kama ikitokea Girimugisha amesaini Young Africans, maybe inaweza ikawa ni sababu labda za kiusalama za nchi husika, ukikompea Libya na Tanzania.
Yeah. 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 Ni tofauti. Yeah.
Yes, au ushawishi, ukizingatia Young Africans wana ushawishi mkubwa sana kuliko Al Ahli Tripoli.
Inawezekana ushawishi pia. Inawezekana.
Yes, kupitia mashabiki wake, the way wanavyocompete kwenye michuano ya kimataifa, kwenye ligi ya ndani, pia ukaribu, yes, ukaribu wa maybe kocha wake aliyemuibua Etienne Ndayiragije.
Yeah. Uwezekano wa kucheza. Kocha Etienne. Yes.
Yes, na Tanzania kwa sababu ni anafanya kazi Tanzania, anafundisha TRA United.
Tanzania. Yes, absolutely.
Yes, obviously atakuwa na mahusiano mazuri na viongozi kama Engineer Hersi.
Kama akiwa amemtumia maki anaweza akawa amewin.
Yes, ya kwamba inaweza ikawa simu moja tu kutoka kwa baba mlezi, kwamba kijana yule pale aje bwana hapa.
Yeah. Namtaka kijana yule. Yeah.
Kwa hiyo hayo yote yanawezekana.
Na yote yanawezekana.
Yes.
Lakini kipesa, tuwezi.
Kipesa ni ngumu sana kubatwa na Waarabu wale.
Mtu akisema ni hela.
Kwa sababu mabosi wa Al Tripoli ni Waarabu ambao wana pesa nyingi sana.
Yeah.
Yes, na wanamiliki visima vya mafuta huko Libya. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao kutoa pesa ni mfuko wa shati tu.
Wanasusa.
Mapema tu wana
Nani huyo?
kabisa.
Anasemaje? Hii hapa.
Hii hapa.
Yeah.
Ndio.
Kuna vijana wengi pale Young Africans wameingia. Eric Mwijage, Mohamed Musa, Abdul Nasir Mohamed, Hussein Mihambo na Chuga Boy aliingia wa kwanza kabisa.
Yes. Kabisa kabisa.
Nani kakufurahisha hapa?
Kwa upande wangu mimi nime sajili mbili zimeniimpress sana.
Hawa.
Yeah, usajili wa wanamuita Chuga Boy, Abushiri.
Chuga Boy. Talent.
Yes, na usajili wa Eric Mwijage, Messi wa Bukoba.
Mwezi wa yeah.
Hatari huyo, Zende wenyewe wanamuita Zende.
Zende.
Tukianza na Chuga Boy.
Chuga Boy, Wonder Kid.
What a player. Yaani unajua Chuga Boy, umeshawahi kumwangaliaga Lali Bwalya?
What a player.
Zile soft touches zake na ule mguu wake wa kushoto, left foot magician, yani hana, au Francis Kahata Nyambura.
Naam. Yeah.
Yani hana hatumii nguvu, yani mtu fulani ile taratibu, mguu kama kijiko, ndio jinsi alivyo Chuga.
Yeah. Chuga Boy.
Yani ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana sana sana.
Yeah.
Yani ni mchezaji ambaye ilikuwa ni anacheza under 20, lakini ilikuwa anaonekana kama anawaonea.
Yes. Anaona wenzie.
Yani quality yake ni kubwa mno.
Kubwa sana.
Ndio maana amecheza Fountain Gate, huu ni msimu wa pili nadhani, akiwa na umri chini ya miaka 20, lakini amecheza ligi kuu.
Yeah. Kwenye senior team.
Yes, na kwa kiwango kikubwa sana.
Yeah.
Yes, yani ametumika kwenye mechi nyingi sana za Fountain Gate msimu uliopita, na amehusika kwenye magoli yasiyopungua 4, anafunga na assist.
Yeah. Four goals, yes. Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa umri wake na kwa timu kama Young Africans ambayo ina makocha bora, management nzuri, benchi la ufundi bora, naamini ataenda kuisaidia Young Africans na pia yeye mwenyewe atanufaika kwa kukuza kiwango chake na baadaye kuja kulisaidia taifa la Tanzania.
Yeah. Ndio. Yeah. Yes. Tanufaika. Ndio.
Ukizingatia tuna AFCON mbeleni, kuna michuano mingi inakuja, kwa hiyo ni namna ambayo itawasaidia sana wachezaji vijana waliosajiliwa Young Africans.
Kama mbili hapo zinakuja. Sure.
Yeah, sana sana huyu Chuga ni bonge moja la player.
Yeah.
Yes, yeah.
Kiusa ni mwingi.